Huu ni msumari wa moto.
Karibu kwenye Msumari wa Moto wa Wasafi TV kwenye siku nyingine katika mazungumzo mengine ya mjadala wa Msumari wa Moto Wasafi TV. Charles William na Zungu ndo ambao tunawakilisha, lakini siku ya leo mgeni wetu ni mbunge kutoka Kigoma, mwisho wa reli, Bwana Zungu.
Ala,
Mwisho kabisa wa reli. Ukiongeza, yaani ukitaka kuzidisha haupo tena Tanzania.
utakuwa nchi jirani, Kongo au Burundi huko.
Sasa Kigoma Kaskazini yupo mbunge pale ambaye anaitwa Assa Makanika ambaye ndo tupo naye hapa, na Assa Makanika tunaelezwa ni mbunge ambaye ni kinda. Kwa lugha ambayo inatumika unaweza ukamwita kinda, au kama unataka kumwita kwa jina rasmi unaweza ukasema mbunge kijana sana miongoni mwa wabunge ambao wapo katika hili bunge la sasa hivi 2020 2025.
Ala.
Assa, tuanzie hapo kwanza kwenye umri wako. Umri wako ni miaka mingapi? Kwa sababu unatajwa kwamba ni mdogo zaidi kwa wabunge wa majimbo.
Ni kweli kama inavyofahamika kwa wabunge wa kuchaguliwa ukiachilia wabunge wa viti maalum, nina namba ya umri mdogo sana, lakini sio mdogo. Ni mwenye umri mdogo lakini sio mdogo kwa sababu ninayamudu majukumu ya bunge. Niliingia bungeni nikiwa na miaka 28, hivi sasa na miaka 29.
Miaka 28. Uwezo wa kushindana kwenye kura za maoni za Chama cha Mapinduzi, kura ambazo sisi ambao huwa tunashuhudia kwa nje, tunashuhudia sarakasi nyingi, nguvu ya fedha inatumika, watu wanapambana sana, kura zinaibiwa, uchaguzi unafutwa, unarudiwa. Kijana wa miaka 28 anaenda anapambana na watu ambao wengine wameshakuwa wabunge katika eneo hilo na kutoa huduma kwa kipindi kirefu. Nguvu hiyo uliipata vipi?
Nguvu si mtu, wala isije ikachukuliwa kwamba ni kwa uwezo wa mtu. Hapana, mwenye nguvu pekee ni Chama cha Mapinduzi. Chama hiki kimejenga misingi ambayo we ukiwa na uwezo ukiingia kwenye ligi, chama kinasimama chenyewe na mifumo yake, hata kama iwe kuna namna ya kutumia nguvu nyingine za rushwa hizi za hapa na pale, rafu za hapa na pale, lakini chama kimejenga misingi yake ambayo wewe kama una uwezo na kikaona kabisa unafaa kuwatumikia Watanzania, kinachukua jukumu lake la kuweza kusimama kama chama na hatimaye kinaamini kwamba utatekeleza ilani ambayo imewekwa kutekelezwa kwa wakati huu.
Ilikuwa rahisi, mchakato ulikuwaje? Kwa sababu umemwangusha kwenye kura ya maoni mbunge ambaye alikuwa na uzoefu ukilinganisha na wewe, ni Peter Serukamba, eh? Mchakato ule ulikuwa vipi? Kwa maana ya kwamba ugumu wake upo vipi, ama ilikuwa ni rahisi tu?
Haiwezi kawa rahisi. Vita yoyote ina changamoto zake, lakini niseme si kumwangusha, kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, hakuna mtu mwenye nguvu zaidi, ila chama ndio chenye nguvu. Ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna mtu ambaye anaweza kasema mimi nina nguvu zaidi, ila chama kina nguvu kwa sababu ndicho chenye watu. Kwa hiyo ukizungumza kumwangusha, niombe tusitumie hilo neno sana.
Basi kumshinda kwenye kura ya maoni au kupata kura nyingi zaidi yake.
Unaelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi na mifumo yake hivi sasa, ushindi sio kura tu zile, lakini chama pia kimeweka mifumo yake thabiti. Unaweza ukashinda kura, sasa ulizipataje? Zimekuwaje kufika hizi? Kwa hiyo mambo kama hayo, vikao vinakaa
Halmashauri Kuu NEC inatathmini mchakato
Mchakato.
kabisa kabisa.
ulivyoenda, na hapo ndipo ambapo watu wengi pia walinasa licha ya ushindi wa kura za maoni, lakini NEC ikaona vinginevyo.
NEC ina jicho la mbele zaidi, kwa hiyo ikitazama inakuwa imetazama mbali zaidi. Kwa hiyo kwa mfumo kama huo tunapokea kwa sababu ni Chama cha Mapinduzi ambacho kimetulea, na hiyo ndio misingi ya chama chetu, tumekuwa ndani yake.
Sasa mi nataka nipate tathmini yako kwenye uchaguzi ambao umepita wa mwaka 2020. Ni uchaguzi ambao kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mara ya kwanza tulishuhudia baadhi ya majimbo wagombea wanatokea mpaka 100. Yaani jimbo moja watu 100 wanaenda kugombea, watu 70, watu 90 kwenye jimbo moja. Ni kwamba ubunge umekuwa kitu rahisi ambacho kila mtu anahisi anaweza kugombea na akashinda, Au nini kinavuta wagombea kujitokeza kwa wingi? Demokrasia ndo imekuwa au nini? Kwa sababu utitiri wa wagombea, tena wengine ambao tu ni wagombea ambao mtu akiwatazama anaona huyu ameenda kufanya vituko tu. Ni nini kinasababisha attraction ya watu wengi kwenda kwenye kugombea licha ya kwamba ukimtazama mwingine unaona kabisa huyu sio wa kuwa mbunge?
Mimi nafikiri tusianze kuwa discredit kwamba huyu hafai au huyu anafaa. Katiba imempa huo uhuru madam anaona amekizi vigezo vya kikatiba, lakini pia ni jambo la kidemokrasia. Mtu kutumia haki yake ya kidemokrasia, huwezi ukaanza kumjaji kwa kuwa wewe tu unaona hafai kwa fikra zako ukaamini kwamba huyu amekwenda kucheza. Hapana. Kwa hiyo kila mtu ana haki yake ya msingi kwenda kujaribu na kuitimiza kama katiba ilivyompa. Sasa matokeo isiwe ni sehemu ya kuona hakufaa. Mchezo wote na jambo lote huwa linakuwa na mwisho. Mwisho ukifika basi ndo hapo tunafunga ukurasa. Lakini wingi wa watu kutokea, kuna fakta nyingi sana zinaweza kuwa zinasababisha, lakini mimi binafsi naona vile vile wa Tanzania na wagombea wengi waliona kwamba mwingine anaweza kaona sasa hii labda wakati huu na mimi niingie ili niweze kufanya kazi kuungana na wengine ambao wanazifanya kazi zile, kwa kuona kwamba kazi ni nzuri na mimi labda niweke input yangu pale, na mwingine anakuwa na mawazo tofauti kama hayo, lakini jumla yote ni kwamba ni kila mtu ana haki ya kuweza kusema aweze kugombea na kujaribu.
Lakini tofauti kipindi cha nyuma, watu walikuwa hawajitokezi wengi sana kama ambavyo ilikuwa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020.
Wanajipima, wanajitathmini, wanajitoa wenyewe kwamba hapa kwenye ubunge mimi maji marefu, hapa kwenye udiwani mimi hapana, labda nisubiri uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Sasa hivi ni kama watu hawaogopi tena, yani
Kama kawaida hivi hata kwenye uspika jinsi ambavyo umeona kwa upande wenu wa CCM,
zamani watu walikuwa wanauogopa uspika, watu wanaenda watano, wanne, sita.
Nadhani ni jambo la heri. Hofu sio nzuri. Kama hawaogopi ni jambo zuri, lakini kadri tunavyoendelea mbele watu wanaendelea kujenga confidence fulani kwamba wanaweza wakafanya jambo fulani. Mimi kwa jamii yetu ya Kitanzania, ukiondoa hofu ni jambo ambalo mimi nitalifurahia sana. Kwa hiyo watu wajaribu waone kwamba wanaweza kufanya mambo fulani.
Hata kwa masihara wengine, mara mwingine unaona, mbona kaenda kwa masihara huyu? Yaani mwingine anaenda tu pale nionekane na mimi nimeonekana kwamba hana sifa. Ukimwangalia kabisa unaona huyu ana sifa za hili jambo analitaka kwa kufanya tathmini. Yaani hastahili kabisa, kile anaenda pale ili aonekane na yeye ameonekana.
Basi mfumo kama hana sifa utamtoa nje.
Haina tatizo.
Haina tatizo.
Haina tatizo kabisa.
Au asubuhi wajumbe kukusikiliza. Wajumbe unajua wajumbe, kuna wakati kwenye vile vikao vya Chama cha Mapinduzi vya kupitisha wagombea, wajumbe wamechoka.
Wajumbe na
Yaani wajumbe wako hoi kwa sababu wanasikiliza wagombea labda 90, kila mgombea ana dakika 3 za kuzungumza au 5, alafu unakuta pia mgombea huyo anatakiwa aulizwe maswali angalau 3. Sasa unakuta wale watu 90 wakitumia dakika zao na maswali, wajumbe wenyewe unakuta wako hoi. Alafu unakuta baadhi ya wajumbe washaamua kabisa kwamba kama watu wakawa wanaona kwa nini pasingekuwa pana mfumo ambao unaweza ukatathmini tu ukachuja, ukiwapelekea wajumbe wapelekee kidogo idadi ambao watafanya ile kazi yao haraka kwa ufanisi waondoke.
Nafikiri ndio maana ya uhuru kama huo. Mpaka wake kama hapo haujawekwa, tunabudi tuende nao kama hivyo, lakini naamini chama nacho kinayaona mambo yote kwa muktadha huo huo, lakini chama ndicho chenye uamuzi zaidi na vyama vingine vinaweza vikaona kama unavyo propose hivyo kwamba viweke mchujo fulani kabla ya kutoa mgombea au kutoa watakaoweza kukompiti. Kwa hiyo hilo nalo ni kuachia chama husika kama cha kwangu cha Mapinduzi, kamati kuu ina uwezo ikafanya kazi yake itakavyopenda.
Mazungumzo kutoka hapa Dodoma, tupo Rafiki Dodoma Hotel, hapa Dodoma Rafiki Dodoma Hotel ndipo ambapo tunafanyia mazungumzo, na hapa tupo na mbunge Assa Makanika, ni mbunge wa Kigoma Kaskazini, ndo tunazungumza naye hapa, na tulianza kuzungumza kidogo kuhusiana na mchakato wa uchaguzi wa mwaka 2020 ambao ndo umemwingiza kwenye nafasi ya ubunge akiwa ni mbunge mdogo zaidi kwa upande wa wabunge wale wa majimbo, ukiondoa wabunge wa viti maalum. Sasa Assa, Wakati tunapitia pitia taarifa zako tukaona Assa amesoma maeneo mbalimbali ikiwemo nje ya nchi na Bwana Zungu mimi akawa ananing'oneza, nikamwambia sasa usinong'oneze mimi Assa kwa sababu anakuja tutamuuliza. Asema utueleze kidogo historia yako ya kielimu na jinsi ambavyo ulipata elimu na kupata nafasi ya kusoma nje ya nchi.
Niseme tu kwamba ni safari yangu ya kielimu imeanzia kwenye elimu ya Kitanzania katika mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kigoma DC, kata ya pale Kalinzi ambapo ndipo nimezaliwa. Kwa hiyo nilianza pale shule ya msingi na baadaye nikaendelea nikapata bahati pia ya kusoma shule zingine ndani ya nchi yetu ya Tanzania kama mkoa wa Mwanza. Na baada ya hapo nilienda mkoa wa Shinyanga. Shinyanga pale ndipo nilienda kusoma elimu ya sekondari na baada ya hapo na kuendelea na elimu nyingine kama mlivyoweza kuona na kubahatika kuwa sehemu ya watu waliofika na wakapata elimu ya chuo kikuu.
Ulisomea chuo kikuu nchi gani?
Nimeanza chuo kikuu hapa hapa Dar es Salaam pale nimesoma diploma ya kodi pale chuo kikuu au niseme chuo cha IFM ndipo nilianza masomo ya elimu ya chuo kikuu. Ndio. Na baada ya hapo nikapata bahati kama ambazo wanapata Watanzania wengine ya kwenda kusoma degree ya kwanza nchini China katika chuo kikuu cha Wuhan ambacho kiko ndani ya jimbo la Hubei, mji wa Wuhan wenyewe. Ndio.
Wuhan. Maana yake ni kwamba ukijaribu kuangalia, nitakurudisha nyuma kidogo kwenye mchakato kwa mujibu wa historia yako, kwamba uone kwamba wale ambao pengine ni wapinzani wako wanaweza waseme inawezekana huyu amepita ama amepitishwa pengine labda kwa sababu anatoka kwenye familia ambayo ina uwezo, ndio maana imekuwa rahisi kwake yeye kupenya na kuwashinda wengine.
Kwa mtu asiyenifahamu au asiyemjua Makanika anaweza akasema hivyo. Mimi nimetoka familia ya chini sana. Familia maskini sana. Baba yangu ni mkulima wa kahawa na ametangulia mbele haki akifanya shughuli hiyo. Lakini mama yangu alikuwa mchuruzaji pia, mchuruzaji wa mawese pale kijijini kwetu. Kwa hiyo sina relation yoyote na familia tajiri hata kidogo. Kwa hiyo mtu akijaribu kurelate hivyo atakuwa ameingia chuo cha kike mapema sana.
Atakuwa amekwama.
Amekwama.
Mizizi yako ndani ya Chama cha Mapinduzi inatokea wapi? Yaani ukuaji wako ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka NEC inakaa inasema twende na Makanika. Una historia nayo ipi? Umefanya kazi zipi ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka wakakuamini zaidi miongoni mwa makumi ya wagombea waliojitokeza?
Mimi nimezaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya mzee wangu amekuwa ni kiongozi pia toka miaka ya 70 huko katika kata yetu ya pale Kalinzi, na ni mtu ambaye anafahamika katika hizi medani za uongozi kwa maeneo ya pale kwetu. Lakini si hivyo, na mimi kadri nilivyokuwa nikiendelea na elimu ya juu sikukiacha Chama cha Mapinduzi nyuma, nilikuwa nikiendelea kukitumikia. Kwa mfano, nilivyokuwa China nafanya degree ya kwanza, nilikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Wuhan kwa Watanzania wote wanaosoma pale. Lakini baada ya hapo nilipata pia bahati. Nilivyotoka pale nikaenda kuendelea na degree ya pili nchini Marekani, mji wa Oklahoma. Nilifika mimi pale nikaanzisha uwepo wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya tawi. Kwa hiyo nimehudumia ndani ya diaspora nchi mbili, ambapo kwa kweli nafahamu chama chetu cha Mapinduzi kinafuatilia kazi zinazofanywa na vijana, lakini hata watu walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa jicho la mbali zaidi. Kwa hiyo hata huko naamini kilikuwa kinaona kazi gani ambayo naifanya.
Kazi zilizofanyika China na Amerika, Bwana Zungu,
Zimesababisha apate nafasi ya kuaminiwa na NEC mpaka kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini.
ni miongoni mwa vitu vilivyowavutia pengine, sababu si hatukuwa wajumbe wa kile kikao kilichochambua majina, lakini ulienda kusoma Wuhan na Marekani,
Wajumbe. Ndio.
Yes.
na ulienda kwa kufadhiliwa au ulienda kwa kujilipia mwenyewe?
Kwa China yes, nilipata ufadhili kutokea hapa nyumbani kwenda kusoma China, lakini baada ya kufika pale China pia kama unavyojua mtoto wa maskini hadeki, ilibidi kutumia means nyingine kujiongeza kielimu, kuwajibika ipasavyo. Nikapata bahati pia ya kufanya kazi na Governor Wang wa jimbo la Hubei, Nimemtumikia pale ofisini kwake, nikimsaidia ofisini kwake kama international translator, kwa sababu nilibahatika ulimi wangu kazungumza Kichina kwa haraka. Kwa hiyo nikawa na translate pale kidogo si haba.
Ala. Ah, unajua Kichina?
Kwa hiyo basi katika kuwajibika kule, baadaye ndio akawa amenipa scholarship kuendelea na masomo ya mbele, nikawa nimeelekea nchini Marekani.
Yeah. Sasa kwenye jimbo la Kigoma Kaskazini ni jimbo ambalo limekuwa na wanasiasa ambao wana majina makubwa sana kwenye nchi hii. Ukiondoa Zitto Zuberi Kabwe, lakini mbunge aliyetoka Peter Serukamba, wana majina makubwa kidogo kwenye siasa za nchi hii. Kigoma Kaskazini kipindi cha nyuma ilikuwa inatajwa kama kitovu cha upinzani Kigoma. Sasa hivi umenywea kidogo upinzani, lakini hoja nyingi za muda mrefu za wabunge wa Kigoma sio tu wa upinzani, walikuwa wakilalamika kwamba mkoa wa Kigoma kwenye masuala ya kimaendeleo umeachwa nyuma sana. Na sisikii sana ili jambo likisemwa sasa hivi. Ni kwamba Kigoma sasa hivi mmeshaula, hatuwezi tukasema ni miongoni mwa mikoa ambayo ipo nyuma kimaendeleo, au huu ukimya unatokana na wabunge wengi labda kuwa sasa hivi wote ni wa Chama cha Mapinduzi.
Siwezi kusema kwamba ukimya unaweza kuwepo, hapana. Nadhani ni watu tu labda kushindwa kufuatilia. Kwanza ukimya haupo. Na namna ya kupambana labda nadhani ndio kumebadilishwa kidogo mapambano. Mwingine anaweza kapambana kwa kusema, mwingine anaweza kapambana kwa kupita sehemu mbalimbali, ila zote ni ajenda zinasukumwa ili kuweza kusaidia mkoa wetu wa Kigoma uweze kuendelea. Lakini si haba tunaweza tukasema tunaishukuru sana serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, sivyo ilivyokuwa kama hapo nyuma. Kwa sasa hivi ukiangalia kilio kikubwa cha mkoa wa Kigoma ni hali ya miundombinu. Ukitazama kwa mfano barabara hii ya kuanzia Nyakanazi Kakonko ilikuwa iko ni vumbi, lakini mpaka sasa lami tunavyozungumza imefika kijiji cha Kabingo, wilaya ya Kakonko. Kwa hiyo tumebakiza kama kilomita 200 kwenda kuunga mpaka Manyovu ili sasa Kigoma iweze kupitika kwa lami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani ukianza safari kutokea Kigoma mpaka Dar es Salaam haukanyagi vumbi hata kidogo. Kwa hiyo tunaendelea kuishinikiza serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ni sikivu. Mpaka ilipofikia mpaka hapo sasa, sisi tunasema tunaomba iendelee kusukuma kwa jitihada zaidi ili kuikomboa Kigoma, kwa sababu Kigoma imesafa kwa muda mrefu sana. Lakini si hivyo, jambo lingine ni njia hii ya pili ya kupitia Tabora kwenda Uvinza mpaka kwenda Kigoma. Nayo tunaona kidogo mkandarasi kama vile kusaini imekuwa ni shida, lakini tunaomba ili serikali, na tunaiamini serikali yetu.
Kuna mwendo wa kobe kwenye mradi huo.
Tunaamini serikali itakwenda kuifanyia kazi kwa haraka, kwa sababu wananchi wetu kwa kweli wamekuwa na madhira sana ya barabara hiyo. Lakini hata maeneo mengine ukija kwenye kiwanja cha ndege, hata leo umesikia naibu waziri amelizungumzia pia, ila sisi zaidi wabunge tunaisukuma serikali kuhakikisha inakwenda kwa haraka zaidi, kwa sababu kwa mfano mradi wa uwanja wa ndege wa pale Kigoma ulikuwa ni miongoni mwa viwanja vingine, lakini umesimama kidogo. Kwa hiyo tunaitaka serikali zaidi ili iweze kufanya kazi kwa jitihada kubwa ili kuhakikisha inamaliza mradi huo. Kwa hiyo si kusimama in search au kusema kwamba kelele zile hazipo, zipo, lakini mapambano yanaweza kuwa yamebadilishwa katika njia nyingine.
Na kwa nini Kigoma tu? Yaani kwa maana ya kwamba kwa nini nyinyi mnafikiri mnakuwa mmeachwa nyuma zaidi kimaendeleo? Kwa sababu watawala siku zote tangu uhuru ni nyinyi chama tawala, Chama cha Mapinduzi, CCM. Kuna tatizo gani? Mnakwama wapi mpaka tunakiri kwamba mkoa umeachwa nyuma kimaendeleo, wakati rais wa awamu ya kwanza mpaka hivi sasa awamu ya sita pamoja na baraza la mawaziri lote ni la kwenu nyinyi?
Mimi naamini hata wewe Zungu hapa na mwenzangu hapa, ukiwa na watoto wawili, watatu, wanne, wote hawatalingana, lakini ni inategemeana na kila mtoto anajiwekaje kwa baba, ili kuweza kuona anapata huduma gani.
Hiyo nimeipenda hiyo.
Kwa hiyo
Anapojiposition.
lakini tunaamini Kigoma hivi sasa tuko safi, na tunaamini serikali itaweza kuliona hili kwa sababu sasa hakuna kizuizi. Kigoma ina haja ya kufunguka katika nyanja zote, na tunamwamini Mheshimiwa Rais kwanza kabisa kwa kitendo alichokifanya kuikumbuka Kigoma, kwa sababu ametukumbuka kwa viwango vya hali ya juu sana. Tunaendelea kumwomba atukumbuke ipasavyo ili kuhakikisha sasa Kigoma ya sasa iwe si sawa na ile ya zamani. Ndio.
Asante. Bwana Assa Makanika, mbunge wa Kigoma Kaskazini kutoka hapa Rafiki Dodoma Hotel, Charles William Nazungu tunazungumza naye hapa. Mazungumzo yetu ya msumari wa moto bado yapo, lakini tunapata mapumziko mafupi alafu tutarejea kwenye sehemu nyingine ya mazungumzo na Assa Makanika, mbunge kutoka Kigoma Kaskazini. Asante kwa Rafiki Dodoma Hotel ambao wanatu accommodate hapa Dodoma bwana. Ukifika hapa Dodoma, miongoni mwa sehemu zenye utulivu mkubwa ambazo unaweza ukapumzika, hata ukawa na honeymoon bwana Zungu.
Muhimu.
Unaweza ukakaa hapa Rafiki Dodoma Hotel, pana mazingira rafiki sana, na pana swimming pool, unaweza ukaogelea bwana Zungu, lakini ushakatazwa kuogelea ma swimming pool yenye futi 8 kwa sababu utatuletea matatizo.
Maridadi mno.
Huu ni msumari wa moto.
Sasa tupo hapa na Mheshimiwa Assa Makanika, mbunge kutoka Kigoma Kaskazini, na tunazungumza naye Charles William Nazungu kupitia Wasafi TV, Msumari wa Moto. Tunaendelea na mazungumzo haya tukiwa tumeanza na sehemu za mwanzo kabisa za mazungumzo yetu. Kigoma ni mkoa ambao una uchumi wake wa kilimo, ukiacha kahawa pia kuna masuala ya chikichi. Wakati fulani nilikuwa nasikia mgogoro kuhusiana na zao la chikichi na jinsi ambavyo mnaona kama halipewi nguvu ambayo lingepewa nguvu hiyo labda lingeweza kufanya vizuri sana sokoni, na wabunge wa Kigoma wakawa wanalizungumza sana. Unaonaje uchumi wa Kigoma? Kwa sababu hakuna vitu ambavyo tunaweza kuzungumza kama maeneo mengine. Kigoma tunatazama zaidi maeneo kama hayo ya kilimo na mengineyo.
Ni bayana kabisa kwamba Kigoma ina uchumi. Lakini nilikuwa nasoma ripoti moja, taarifa moja ya watu wa Tanzania Business Insight, wanaonesha Kigoma ni miongoni mwa mikoa mitatu yenye low per capita GDP yake per person.
Yaani watu wa pale kipato chao ni cha chini sana.
Jambo lile cha chini sana, ambayo jambo lile mimi limenishangaza.
Ndio.
Haikutakiwa iwe hivyo hata kidogo, kwa sababu ukizungumza fakta kubwa ya mtu kuendelea kiuchumi, cha kwanza ni chakula. Ili uweze kufikiria kununua nguo lazima uwe na chakula ndani, hata katika maisha ya kawaida ushibe kwanza ndo ufikirie nguo.
Lazima ushibe kwanza ndio ufikirie nguo.
Kweli.
Sasa kwa Kigoma hatuna changamoto ya chakula hata kidogo. Imenikumbusha kidogo, kuna mbunge mmoja wa Kigoma alipiga kelele sana kwamba nchi iko kwenye njaa miaka ya nyuma, kama miaka mitatu minne. Watu wa Kigoma walikuwa wanashangaa.
Yaani unamzungumzia Zitto Kabwe.
Nazungumza kwa uhalisia pale. Watu wa Kigoma walikuwa wanashangaa. Wanashangaa sana kwa sababu there is no way Kigoma itapata njaa, kwa sababu mvua ni za kutosha. Kipindi mikoa mingine inasafa na mvua, Kigoma mvua zinanyesha usiku na mchana. Na watu wa Kigoma wanalima mpaka vyakula vinakaa ndani na kuozea ndani. Mfano tu mdogo, sisi pale Kalinzi tunalima nyanya au parachichi. Parachichi za 500 hauzibebi hata kidogo, kwa sababu ni tenga zima.
500.
500 unajaza tenga zima.
E bana.
Sasa hao watu wana uchumi, lakini wamekosa ni watu gani wenye kuingiza maarifa ili waubadili ule uchumi wa chakula ili waweze kuingiza income zao mfukoni. Kwa hiyo tunaamini hapa sasa, kwa mfano, kwa jambo dogo tu ambalo ningeiomba pia serikali, najua kama mchango wa mawazo yangu binafsi tu, ukiangalia senta ile ya Kigoma hata miaka ya nyuma, kipindi cha mkoloni, Ujiji ilikuwa ni kati ya miji 9 yenye kufanya biashara na ambayo inaingiza kipato kikubwa Afrika, sio Tanzania. Afrika ilikuwa ni mji wa kibiashara, lakini mpaka sasa hamna. Mji ule umekufa. Ukienda Kigoma, duka la bidhaa linafunguliwa saa 3, jambo ambalo ni hatari kubwa sana. Tunaamini serikali itapaona hapo iweze kusaidia mkoa wetu wa Kigoma, na huu unakwenda sambamba na vitu ambavyo vinaweza vikastimulate uchumi wa mkoa wetu wa Kigoma. Mfano, ukiangalia population ya Kongo ambayo sisi ndo tunawategemea kwa kiasi kikubwa sana, ambao Kongo ukiiweka mbali kidogo na Kigoma unakuwa umeharibu uchumi wa ukanda ule wa Kigoma na hata nchi jirani na hata mikoa jirani kama hiyo ya Katavi na kwingineko. Kongo ina population ya watu 120.
Nusu, sisi ni nusu kwa watu wa Kongo, 120 milioni nchi ya Kongo nzima.
120 milioni.
Lakini ukienda Eastern Congo ina watu zaidi ya milioni 60 wanaishi Eastern Congo, lakini katika ukanda ule wa Eastern Congo hakuna barabara inayoeleweka, yaani muundombinu wa barabara hakuna kabisa. Sasa hao watu wengi ukiangalia wanapita Burundi kwa ndege, hafu ndio wanaweza kusambaa maeneo mengine. Na ndio maana ukitazama katika uhalisia nchi ya Burundi na Rwanda ziko kidogo hazielewani vizuri sana, lakini bado Rwanda Air inatua Burundi per day 2 times. Sio kwa sababu ya Warundi, ni kwa sababu ya wale wa Kongo ambao wanatoka Eastern Congo kupitia Burundi ili waweze kusambaa sehemu nyingine. Lakini si hivyo tu, hii Ethiopia Airlines inatua pale 2 times ni kwa ajili ya wale watu. Lakini ukija ukaangalia KQ nayo inatua zaidi pale. Ukija ukaangalia na hii Belgium inatua pale zaidi ya mara mbili kwa wiki. Ukija ukatazama Air Tanzania, strategic yake kwa kweli ambayo mimi naiona lazima waongeze maarifa. Pale wanatua mara tatu per week. Lakini hata kabla ya kuongeza maarifa lazima watazame uboreshaji wa uwanja huu wa ndege wa Kigoma ili tuweze kunyonya ule uchumi ambao unahamia Burundi kwa watu wa Eastern Congo upitie pale Kigoma. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumesambaza mirija ya uchumi mkubwa sana katika mkoa wetu wa Kigoma. Na kwa swala la chikichi ambalo umegusia, ukipuzia chikichi umeumiza Watanzania, sio watu wa Kigoma tu, kwa sababu mpaka sasa taifa linasafa kuagiza mafuta ya kula nje. Tena tunakuagiza kwa pesa za kigeni ni watu ambao walikuja kuchukua mbegu kutoka kwetu sisi Kigoma miaka ya nyuma kabisa. Walichukua pale jimboni kwangu Mto Ruiche, watu wa Malaysia wakaenda wakapanda kule wakauboresha kwa teknolojia yao. Hivi sasa sisi tunakwenda kununua kwao. Kwa hiyo kuipuzia au kupuzia zao hili la mchikichi unaua uchumi wa nchi nzima, sio Kigoma tu. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana serikali ya mama yangu Samia Suluhu Hassan na kwa ujumla wake iweze kuelekeza macho sana Kigoma. Kuna uchumi mkubwa ambao haipaswi uweze kupuuzwa hata kidogo.
Huyu bwana analalamika ama amesema hapa mwanzo mwanzo kwamba na ipo hivyo kwamba mkoa wa Kigoma ulikuwa nyuma kimaendeleo. Tujikite pale jimboni kwako Kigoma Kaskazini. Umeingia na changamoto ya kwamba mkoa upo nyuma kimaendeleo na lazima pia jimbo lako litakuwa nyuma kimaendeleo kwa sababu lipo katika mkoa wa Kigoma. Yapi makubwa ambayo umeshafanya hadi hivi sasa na pengine lipi ambalo linakunyima sana usingizi pale?
Yapo mengi. Changamoto ambayo nimeisema ya kimkoa mzima inakwenda na maeneo mengine, changamoto ya miundombinu. Na mimi nimekuta changamoto ya miundombinu pale Kigoma kwetu. Kuna kata zaidi ya 4-5 ambazo mpaka sasa wanatumia usafiri wa maji. Kata ya Kagunga, kata ya Mwamgongo, kata ya Ziwani. Hizo zote ukitaka kufanya kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine lazima upitie njia ya maji. Tumie boti, Ziwa Tanganyika.
Kwenye maji. Mto, kuna mto pale. Kwenye ziwa.
Ziwa Tanganyika ndio unaweza ukaweza kumigrate kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini mpaka dakika ya sasa naishukuru serikali ya mama yangu Samia Suluhu Hassan. Imefanya kazi kubwa sana nilipofikisha hili ombi kwa ajili ya ujenzi wa barabara sasa kuanzia Mwandiga ambayo itapita kata ya Kagongo na kwenda nyuma ya hifadhi ya Gombe ambayo ina chimpanzee ambao wanapatikana sehemu chache sana. Ni pale jimboni kwangu.
Okay.
Wengine wanafika mahara wananitania naongoza binadamu na sokwe, ni kwa sababu ya ile hifadhi ya Gombe.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo barabara itapita nyuma ya hifadhi ya Gombe. Na serikali ya mamangu Samia Suluhu Hassan mpaka sasa wiki moja au mbili zilizopita nimempeleka waziri wa fedha na waziri wa ujenzi, wameweza kuona hali ilivyo na kwa kweli wametoa ushirikiano mkubwa. Ninaamini mamangu ni mtu ambaye ana uchungu kama mama kuhusu watu wale ambao kwa kweli wakitaka kupata huduma za afya inabidi watumie njia ya maji. Lakini si hivyo, ameweza kupeleka miundombinu ya afya kwa kujenga kituo cha afya cha Kagunga, lakini hata hii barabara anakwenda kuishughulikia kwa jinsi ambavyo mimi naamini hawezi akawaacha vile vile wale watu.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikawa namlalamikia kuhusiana na umeme kukatika katika Dar es Salaam. Nikamwambia kama wiki iliyopita umeme ulikatika sana kidogo wiki hii, akaniambia bwana nyie watu wa Dar mnadeka sana. Hivi nyie mnajua jinsi watu wa Kigoma jinsi tunavyoishi na umeme? Kigoma umeme sisi Wakitaka wanatupa, wasipotaka watupi. Ni jambo la kubahatisha sana, na karibu kila siku, kila siku inayoenda, alivyokuwa ananiambia yeye, kila siku inayoenda kwa Mungu umeme Kigoma unakatika na kurudi au kukatika moja kwa moja. Hili lipoje na mnakabiliana nalo vipi kama lipo, kama ninavyoambiwa kwamba kila siku inayoenda kwa Mungu umeme Kigoma unakatika katika?
Mimi niseme tu jambo moja juu ya swala la umeme kwa mkoa wetu wa Kigoma. Ni kweli kwanza mfahamu kwamba Kigoma hatukuwa tumeunganishwa na gridi ya taifa. Kwa hiyo jitihada za serikali ya awamu ya sita ziko zinafanya mpaka sasa Kigoma tuna uhakika ndani ya huu muda uliobaki kidogo tutakuwa tuko ni sehemu ya watu ambao tunatumia umeme uliounganishwa na gridi ya taifa. Bado tuko kwenye majenereta. Kwa hiyo ninaamini changamoto hizo ni mojawapo ya jitihada ambazo mama anazifanya kwa ajili ya kuichukua Kigoma sasa iwe ni sehemu ambayo inanyonya keki ya taifa kupitia gridi ya taifa ili Kigoma nayo isijione wapweke. Kwa hiyo naamini ni mojawapo ya changamoto kubwa sana ambayo mama kabisa ameivalia njuga kwa ajili kusaidia watu wa Kigoma. Na mimi sina shaka na serikali ya awamu ya sita, hilo linakwenda kuisha.
Kwenye jimbo lako la Kigoma Kaskazini, hali ya umeme ikoje? Ukiacha huo umeme wa majenereta ambao ndo unatumika, kuna swala la kuunganishiwa, yani angalau nguzo imefika na upo kwako. Kuna vijiji vingapi labda kati ya vingapi ambavyo bado havijafikiwa kabisa na umeme?
Ni kweli serikali ya Chama cha Mapinduzi imejitahidi. Vijiji vingi sana vimefikiwa na umeme, lakini bado yako maeneo mengi ambayo hayajafikiwa na umeme, na kwa kweli umeme umekuwa ni hitaji muhimu sana kwa Watanzania hivi sasa. Tumewasogezea, wamekwisha kuona huduma ya umeme ni nzuri kiasi gani, sasa wanahitaji kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo ni muda mwafaka ambao serikali kwa kweli lazima iongeze kasi ya ajabu, kwa sababu maeneo mengi pia hayajafikiwa na umeme. Vipo vijiji vingi, vipo vitongoji, maeneo mengine tuna changamoto kubwa sana ambapo unakuta nguzo zimekwenda kijiji fulani pale center, halafu ukiingia ndani ya mitaa hakuna umeme kabisa.
Umepita barabarani tu.
Umepita barabarani umeondoka. Lakini tunahitaji sana TANESCO na wizara hii ya nishati waweze kufanya juhudi kubwa kabisa haraka iwezekanavyo ili tusaidie hivi vijiji, kwa sababu wananchi hivi sasa wanahitaji umeme. Wanataka umeme, na umeme ni sehemu ya kiunganishi kikubwa na kichocheo kikubwa cha uchumi. Wamekwisha kuliona hilo wananchi.
Kwa swala hili la umeme ndo jibu lile la kwamba kinachokunyima usingizi pia pale katika jimbo lako la Kigoma Kaskazini ni miongoni mwa hayo ni swala hili la umeme ambalo bado ni tatizo.
Haswa umeme bado ni changamoto
Wabunge vijana wamekuwa wakilaumiwa na vijana wenzao kwamba bwana, kwa sababu wabunge wengi sana waliingia wakiwa vijana. Nadhani hata Zitto Zuberi Kabwe wakati anaingia mwaka 2005 alikuwa kijana sana. 2005 nafikiri wewe kwa kijana mdogo zaidi, kwa sababu ni kama miaka 15 imepita, 17.
mdogo sana.
Kwa hiyo kijana wa miaka kama 11 hivi wakati huo. Wamekwepo wabunge wengi sana vijana, wengine wameingia mpaka na miaka 24, 26 na kuendelea. Yanapokuja kujadiliwa masuala ya ajira kwa vijana, zinaibukaga kauli kwamba vijana wanachagua sana kazi, vijana wajiajiri, na hizi kauli huwa zinatoka kwa viongozi. Vijana inabidi wajiajiri, vijana inabidi wawe vibrant, wasisubiri tu kuajiriwa, wabuni vitu ambavyo wanaweza wakafanya. Na vijana huwa wanakasirishwa sana na mtazamo huu wa viongozi kwamba wajiajiri, wabuni vitu na kadhalika, kwa sababu wanaamini mazingira rafiki ya kujiajiri hakuna, ikiwemo swala la mitaji na namna ya kukopeshwa. Lakini upande mwingine wanaona vijana kama wabunge nyewe wenyewe mliona fursa ya ajira ya kuajiriwa kama wabunge, mkaajiriwa, alafu mnatuomba sisi tujiajiri, tuache kulilia ajira. Ajira kwa vijana na jinsi ambavyo wabunge vijana mnawakilisha kilio cha vijana, unaweza ukazungumziaje jambo hili?
Jambo hili kwangu mimi kama kijana, na ni sehemu ya vijana wengi tu wa Kitanzania, kama nilivyosema hapo mwanzo, nimepita mazingira yote kabisa ya ujana ambayo yanamhusu kijana yote yule wa Kitanzania.
Umetembea na bahasha kaki kutafuta mchongo sehemu.
Haswa, lakini jambo hili la ajira kwa vijana, serikali haiwezi kajiweka pembeni nalo hata kidogo.
Kwa sababu serikali tumeipa power ya kuwezesha mazingira ya vijana kufanya hivyo, kutengeneza mazingira ya vijana kuweza kujiajiri.
Mm.
Hata unapomwambia mtu jiajiri, basi mazingira rafiki yametengenezwa tayari ya yeye kufanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mi sioni kama ni kauli thabiti kumwambia kijana jiajiri wakati hali ya kujiajiri yeye haiko sawa.
Mm.
Kwa hiyo kuna haja kubwa sana serikali na haiwezi kaacha, na naona Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza sana namna ambavyo serikali inajiandaa katika kuweza kuhakikisha inatengeneza mazingira wezeshi kwa ajili ya vijana wengi kujiajiri. Na mama yetu, nadhani mama yetu Samia Suluhu Hassan yuko anapambana kwa jitihada kubwa sana kuhakikisha ya kwamba kijana anayetaka kuajiriwa atakayeweza kujiajiri, kwa sababu unajua ni chaguo kama tulivyosema hapo mwanzo. Yupo mwingine anapenda kuajiriwa, mwingine anataka kujiajiri. Lakini hayo yote yanawezekana kama serikali itakapokuwa imetengeneza mazingira wezeshi ili mtu aweze kuwa na machaguo yake.
Katika historia yako umetuambia umesomea masuala mazima ya kodi. Kwa maana ya kwamba ni masuala ya fedha haya. Una utaalamu kidogo na masuala ya kiuchumi, si ndivyo?
Ndio.
Rais Samia alisema kwamba apewe muda aimarishe uchumi ili masuala ya katiba yaanze. Unavyoitazama hii Tanzania na utaalamu wako ambao unao, ni lini uchumi utakuwa umeimarika?
Swala la uchumi sio swala la overnight kwamba utaamka kesho uchumi umeimarika, lakini ni swala ni sawa na mtoto mdogo. Anaanza step kwa step. Anaanza anatambaa, baadaye atajifunza kusimama kidogo, baadaye atasimama, baadaye baada ya kusimama ataanza kuwaza namna gani ainue mguu, asogee, na hata baada ya hapa ataanza kukimbia sasa kama wengine. Kwa hiyo mimi nadhani step zote za uchumi zinahitajika. Unaweza ukaangalia toka miaka 60 taifa letu limepata uhuru, bado tunaongea uchumi, kwa sababu na uchumi hakuna siku ambayo tutasema umefika mwisho. The time ambayo uchumi unafika mwisho, basi binadamu maisha yake yamekoma.
Ni kuimarika.
Kwa hiyo kuimarika. Kuimarika kwenyewe ndo huku mabadiliko yako, unaendelea kuimarika zaidi.
Kwa hiyo ushaimarika?
Bwana, asante kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia Wasafi TV, lakini asante kwa wewe ambao unatufuatilia pia kupitia Wasafi Media YouTube channel. Mimi ni Charles William, nipo na Zungu na tupo na Assa Makanika, mbunge wa Kigoma Kaskazini, mbunge ambaye ni kijana kuliko wabunge wote wa majimbo hapa nchini, kwenye majimbo ya Tanzania bara na majimbo ya visiwani. Ndani ya bunge sasa kuna jambo gani ambalo kabla ya kuwa mbunge ulikuwa unaamini labda haliwezi kuwa linafanywa na wabunge, lakini ulivyokuwa mbunge labda umekuja kuona kumbe wabunge bwana ni tofauti sana nilivyokuwa nadhania?
Haya, sema. Sema.
Mbona umenipa swali nilifikirie sana.
Tunakusikia. Tunakusikiliza.
Nakuwaga kuna yale matarajio ya kabla kwamba bwana labda wabunge ni watu wa aina fulani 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 fulani, lakini na wewe ukishakuwa mbunge ukakaa na wabunge unakuja kugundua kuna mambo nilivyokuwa nafikiria sivyo yalivyo.
Ndio.
Ndo nataka nijue hicho kwako.
Ni jambo sijui niliweke katika sura gani, lakini nadhani ni kufahamu tu kwamba na wao ni binadamu, wanakuwa na mambo mengine nje ya yale ya kikazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuja kuelewa baada ya kuingia bungeni, si sawa na mtu namuona na present jambo lake the way anavyo focus.
Mm. Mm.
Unaweza kufikiria huyu mtu kweli anapata muda hata wa kucheka, huyu mtu kama ni mkali hivi, lakini kimsingi kumbe unakuja kujua kumbe pale ni kazi, na muda wa kazi ukiisha watu mna relax, mnaendelea na mambo mengine ya kibinadamu.
Mm. Kwenye ile michezo ya wabunge ambayo huwa wabunge wengi wanaenda, mimi sijawahi kukuona wewe kwenye michezo yoyote.
Juzi hatukumuona ile Afrika Mashariki, hakuwepo.
Arusha. Arusha.
Kuona.
Ni kweli sikushiriki mashindano ya mwaka huu uliopita, lakini mimi ni mchezaji mzuri.
Yeah. Mm.
Mchezaji wa football mzuri sana, namba 11 na imudu sana, vizuri
Kijana kabisa.
Mm.
sana.
Sababu
Unatumia kushoto wewe.
Natumia kushoto ndio.
Ala.
tulikuwa tunaona wabunge wengi wale ambao kidogo umri umeenda na wengine wana vitambi.
Ndio.
Sasa tuna wabunge vijana vijana tunataka tuwaone wenyewe Wakisukuma kandanda tukawa hatuwaoni.
Bila shaka sasa mashindano yajayo utaniona. Nitashiriki 100%.
Na tukirudi Kigoma hapo, unafikiri kwa siasa zilivyo tangu labda kuanza kwa mfumo wa vyama vingi ama hata kabla, ni nani ambaye unaweza ukasema ni icon wa siasa za Kigoma?
Kigoma uzuri ni kwamba kidogo itikadi si jambo kubwa sana kwa watu wa Kigoma.
Itikadi za vyama.
Za vyama si jambo kubwa sana. Sana watu wa Kigoma wanatazama ni nani ambaye atawashawishi na atakuwa na muonekano au mwelekeo wanaotaka wao. Na ndio maana ukiangalia mfano wa jimbo langu, anatoka mpinzani anaingia mtu wa Chama cha Mapinduzi. Atatoka mtu wa Chama cha Mapinduzi anaweza wakaweka mpinzani. Ni kwa sababu wao wanahitaji kufika sehemu fulani na wanakuwa na matarajio yao. Kwa hiyo kwa Kigoma tumebahatika kuwa na wabunge wa vyama vya upinzani na walisemea Kigoma. Yaani ule uzalendo wa moyo wa Kigoma ulikuwemo ndani yake.
Zitto Kabwe.
Tunao wakina Hadi Kaburu walifanya kazi kubwa sana kuitangaza Kigoma. Kina kakaangu Zitto amefanya kazi kubwa sana kufahamisha dunia kwamba Kigoma ipo na ifahamike hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo hatuwezi kupuza. Mambo mazuri unaweza ukaya appreciate na hakuna ubaya wote.
Kwa hiyo hapo icon ni Zitto Zuberi Kabwe.
Amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa kwa sehemu yake. Mambo mengine nayo ni ya kibinadamu tu ambayo mimi pia nakuwa nayo, mwingine anakuwa nayo, lakini kwa sehemu kubwa sana amefanya kazi kubwa nzuri kwa mkoa wa Kigoma.
Sasa hivi mmetoa makamu wa rais Daktari Philip Mpango. Inaweza ikasaidia spidi yenu kwenye maendeleo kwa sababu watu wanasema ukikaa karibu na uwaridi kuna kunukia.
Mimi nadhani makamu sasa ni wa nchi nzima, lakini tunaamini kwamba kwa vyovyote vile serikali ya Chama cha Mapinduzi itaweza kuelekeza maendeleo Kigoma, na si kwa sababu hiyo, ni kwa sababu Kigoma ni sehemu ya Tanzania. Lakini makamu anahudumia Watanzania wote pasina kupendelea kule ni kwao, huku ni kwa fulani. Nadhani ni kwa ajili ya Watanzania wote, lakini tunaamini Kigoma itapata maendeleo.
Kwenye stori za vijiweni na mitandaoni wakiwa wanawataja wanasiasa kutoka Kigoma, kuna sifa ambayo wanawapa kwamba kwanza wanasiasa kutoka Kigoma yani kuna msemo huo unatumika, hawaaminiki. Yani ni wanasiasa ambao anaweza akawa mbunge wa Chadema, baadaye akawa yupo zake NCCR Mageuzi, baadaye yake akaibukia zake CCM, anaweza akapata ubunge hata kwenye hivi vyama vyote. Yani anaweza, yani anatembea na jina lake. Na wana orodha ndefu, yani wakianza kuorodhesha hamahama ya wanasiasa wa Kigoma, yani ni kama hawakai kwa kutulia kwenye chama kimoja, wanahama sana. Na vyama vyao wanavyocheza navyo huwa ni NCCR, Chadema, CCM na sasa hivi kuna ACT. Na kwenye hilo hilo swali nataka nijue pia kwenye jimbo lako la Kigoma Kaskazini, wewe kwenye jimbo lako chama kikuu cha upinzani ni kipi ambacho yani ukiondoa Chama cha Mapinduzi kinafata kwa kuwa na nguvu? Maana lazima ufahamu wapinzani wako mwenye nguvu zaidi ni yupi kati ya wengi kwenye vyama vingine.
Nadhani kwenye siasa kila mtu anaingia na huruka yake na malengo yake. Sasa binadamu ni kawaida yake, akiona malengo yake hayajawezekana kwa njia hii, anatoboa njia nyingine, anapita ili aweze kufanikisha jambo lake. Lakini ambayo kikawaida sasa hiyo ni asili ya binadamu ilivyo, lakini huwezi ukawa nemu wote wako hivyo kwamba wanasiasa kutoka mkoa wa Kigoma wako hivyo, hapana. Si jambo sawa ukiona mtu mmoja katika kundi fulani amefanya jambo fulani basi ukaamini wote watakuwa katika sura hiyo. Mimi naamini hivyo kwamba Kigoma wapo wanasiasa wanaaminika vizuri tu, na wapo wenye msimamo wao kwamba kwa sababu hata hao waliohama unakuta wana sababu zao binafsi. Ukisikia huyu ametoka Chadema ameenda chama kingine, liko sababu nyuma ya kuhama kwake. Kwa hiyo ambalo si sehemu kabisa wala nisingependa nizungumzie, lakini ni sehemu ya mojawapo ya malengo aliyojiwekea na anaona namna gani ayafikie. Ila wapo wenye msimamo thabiti kwamba niko ndani ya chama na kijenga chama, lakini vile vile ni kwa ajili ya nchi.
na Kigoma kwa ujumla wake, basi unasimama katika malengo yale uliyoyaweka. Vyama vya upinzani vipo na kama unavyoona vinakuwa vinabadilishana.
Kigoma Kaskazini.
Kigoma Kaskazini, hata Kigoma kwa ujumla, sio Kigoma Kaskazini tu. Utakuta kuna sehemu Chadema na nguvu, na hata kwa Kigoma Kaskazini kuna maeneo Chadema na kuina watu ina ushawishi, kuna maeneo ACT ina ushawishi, kuna maeneo hata CUF ina ushawishi pia, kwa sababu ukija ukaangalia kwenye jimbo pia, yes, ukiangalia kuna kata moja ina diwani wa CUF.
Kwenye jimbo lako? Kwenye jimbo lako?
Yes, na kuna sehemu nyingine ina diwani wa ACT.
Ala.
Lakini japokuwa maeneo mengi, kata nyingi ni madiwani wa CCM, kwa hiyo zinakuwa zinacheza katika sura kama hiyo.
Au una kata 17 au ngapi?
Na kata 16.
16.
16.
Ndio.
Bwana Assa Makanika, mbunge wa Kigoma Kaskazini, tupo mwishoni kabisa mwa mazungumzo yetu na yeye kwenye Msumari wa Moto. Bwana Zungu, kama una la mwisho la kuzungumza na Assa kabla hatujamwacha akaendelee na majukumu mengine, pengine kuna simu za watu wa jimboni watakuwa wanapiga simu sasa hivi.
Aniambie la mwisho, zishaanza kulia.
Mimi nataka ahitimishe na swala la vitambulisho. Watu wengi ambao wanatoka Kigoma wanasema kitambulisho cha taifa si kwetu ni ndoto. Nasikia tu uko Dar mnaulizana vitambulisho vya taifa, tukitaka ku-apply sijui passport tunaambiwa kitambulisho cha taifa. Vitu vingi vinahitaji kitambulisho cha taifa. Lakini Kigoma inavyosemekana na waliopo huko, vitambulisho ni kitendawili kisicho na uteguzi. Yaani havitolewi au labda vinatolewa taratibu sana, au labda sijui kuna tension kubwa sana ya kutoa vitambulisho na inaonekana zoezi linaenda ado ado bila haraka.
Niseme juu ya swala la vitambulisho, kwa maoni yangu kabisa, ni kweli changamoto hiyo inatukumba watu wa Kigoma, na ukiangalia kwamba tuko pembezoni kidogo na nchi ambazo tunapakana nazo, utulivu wake unawezekana hapo nyuma zilikuwa ziko kwenye hali ya kutokuaminika kwa swala la kiusalama. Pamoja na swala la kiusalama ambalo kwa kweli vyombo vyetu vya usalama vinalichukulia sensitive sana na ni jambo muhimu sana kwa mtu yoyote yule, amani ni kitu cha msingi sana. Lakini pamoja na hayo, imefika hatua sasa na watu wasiokuwa na hatia wanakumbwa katika jambo hilo ambalo tunaomba lazima vyombo viweze kukaa na kuangalia namna sahihi ya kuweza kuhandle jambo hilo. Lakini na tumeshafikisha maeneo mengi sana husika juu ya jambo hili na mamlaka zimeshalipokea kuona namna gani zinashughulikia, lakini bado tunasisitiza sisi wabunge tulishauri ikiwezekana mwelekeo wa kutoa vitambulisho hivi vya taifa uwekewe msisitizo mkubwa zaidi katika mikoa ya pembezoni, ili tuweze kuepukana na kumhisi mtu ambaye anaweza kawa ni raia ukamhisi si raia. Tukishawakabidhi vitambulisho vile vya taifa, tutakuwa tuko assured kwamba hatutasumbuliwa sana, kwa sababu tukishawamaliza tunaweza tukasema huyu ni raia, huyu si raia, kwa sababu raia wetu watakuwa wana kitambulisho chetu sisi cha uraia. Serikali ikifanya hivyo na kuhakikisha kwamba katika hizi mashine za kuzalisha vitambulisho vya taifa zilizokuja ijielekeze katika pembezoni, mikoa iliyoko pembezoni, ili kutatua changamoto hii kwa haraka sana. Vinginevyo ni jambo la hatari sana kwa mkoa wetu wa Kigoma, hata mikoa mingine, kwa sababu kwa maeneo yale ni kweli kwamba mtu jirani anaweza kaingia kwa haraka zaidi kwa sababu tumepakana nao.
Bwana Zungu,
Mi bana, la mwisho niambie katika kipindi hiki ambacho amekaa bungeni mwaka wa pili huu, jambo gani kubwa ambalo umejifunza katika siasa za Tanzania na kwa aina ya bunge ambalo upo wewe lina wabunge wengi wa chama tawala na haya ambayo yametokea hapa katikati, kipi kimoja kikubwa ambacho umejifunza?
kukaa kimya.
Au umejifunza kukaa kimya? Usizungumze.
Kuyatazama mambo kabla ya kuzungumza.
Ndo kukaa kimya huko.
Hapana, isiwe kukaa kimya.
Umemuuliza na akakaa kimya.
Ndiyo.
Hapana.
Nikajua labda akajifunza kukaa kimya.
Ndo kaja ndo jibu hilo.
Kwa sababu kuna mtu akaniambia, yule anaongea sana na kuongea sana kutamkosti.
Anaongea ongea yule.
Hapana, jambo la msingi, unajua sisi ni vijana na tumeingia mle tumekuta watu wenye umri wa makamu zaidi juu yetu. Kwa hiyo hata namna ya kulitazama jambo na kuliwasilisha kuna namna ya kuapply maarifa zaidi, lakini na kuelewa mfumo ukoje. Kwa hiyo lazima ujifunze kuobserve kwanza Kabla ya kusema. Hilo ni jambo la msingi zaidi.
Wala.
Bwana, asante kwa Assa Makanika, mbunge kutoka Kigoma Kaskazini, mkoa wa Kigoma, na alikuwa hapa kwenye Msumari wa Moto tukizungumza naye kutoka Rafiki Dodoma Hotel hapa kwenye Msumari wa Moto leo. Bwana, tunakushukuru sana Assa, na tutakupata wakati mwingine. Tunakukaribisha pia kwenye studio zetu za Wasafi FM Dar es Salaam, uje kwenye kipindi chetu cha Good Morning.
Asante sana, asante sana. Tuombe Mungu. Tuombe Mungu.
Inshallah.
Inshallah, inshallah.
Ndiyo bwana. Sasa tunakushukuru wewe ambaye umetufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Usiache kusubscribe, lakini usiache kuturn on notification ili tunapoweka maudhui haya ya Msumari wa Moto basi unayapata moja kwa moja. Lakini pia unaweza kutazama vipindi vingine vilivyopita kwa kuandika Msumari wa Moto alafu maliza na jina la mtu ambaye unataka kutazama kipindi chake. Kwa mfano hiki unaweza ukaandika Msumari wa Moto Assa Makanika, unakipata pale kwa haraka sana, kwa sababu kuna vipindi vingi na kuna watu wengi wanakuwa wanasumbuka kutafuta baadhi ya vipindi. Lakini kwa wewe ambao unatazama kupitia Wasafi TV kote Afrika kupitia DSTV na wengine hapa nyumbani kupitia vingamuzi vya Azam na vingamuzi vingine vyote, asanteni sana. Wasafi TV, Africa is watching.
Huu ni msumari wa moto.